Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, Fikiri Elias, head coach KenGold Football Club. Tumejiandaa vizuri kwa kuwa na pre-season nzuri sana ambapo tuliweza kuweka camp katika wilaya ya Tukuyu mkoani Mbeya na tumeweza kuandaa timu. Lengo kubwa ilikuwa kwanza kutengeneza cohesion, mahusiano ya timu kwa sababu tumekuwa na ingizo jipya sana katika industry ya football ligi kuu, hasa kwa sababu tuna vijana wengi ambao kwa kweli ni chipukizi, lakini pia tumeweza kupata na ambao wengine ni experience. Kwa hiyo kuunganisha timu tumeifanya kazi hiyo tukiwa katika pre-season. So far tumeendelea vizuri, lakini pia tunafahamu wapinzani wetu wana timu nzuri sana, kwa sababu wengi wao ni experienced player, wana mileage ya kutosha katika ligi yetu ya Premier League NBC Tanzania. So tunajua nini tunaenda kukutana nacho kwa sababu with that experience na timu yetu kuwa bado ni changa kwa sababu most of the players are new. Tumejiandaa hasa baada ya kufanya analysis ya haraka haraka, tumetumia michezo michache ambao wamecheza katika CECAFA Kagame Cup. Tumeweza kujua ambavyo namna gani wao wanacheza na tumeandaa mchezo wetu kwanza kujibu maswali yao, lakini hasa pia kupeleka maswali mengi kwa upande wao offensively na pia namna gani ya kujilinda. Kwa hiyo tupo tayari, vijana mentally wako tayari, physically wako very tayari, wako very ready. So we are looking forward for this challenge. Yeah, mentally no, hasa ni sehemu, ni aspect ambayo pia tulikuwa tunaifanyia kazi wakati wa pre-season, kuandaa vijana kiakili na kuwafanya kwanza watoke katika ile hali ya kucheza kichampionship waanze kuja kucheza kama Premier League teams. So tumefanikiwa kiasi kikubwa sana, tumeanza kuona timu imepata utulivu, muunganiko wa kutosha sana na unaona the way ambavyo wanachangamka na kuwa tayari kwa ajili ya mchezo ambao unaenda kuanza kesho kwa upande wa KenGold Football Club. Yeah, so mentally tupo tayari kabisa, hatuna majeraha, hatuna wagonjwa, hatuna vijana ambao wana wasiwasi. Kwa hiyo tunaona kabisa timu yetu kwamba mentally wapo tayari. Naweza nikasema kwa usajili wao ni kati ya timu ambao wameinvest vizuri kabisa, lakini wote tupo katika level moja, wote tunacheza NBC Premier League, so tupo tayari kuonyesha kwamba sisi pia KenGold tupo tayari katika kuelekea mtanange wa kesho. Yes, ni same same Premier League levels wote. Kwa hiyo matokeo dakika 90 ndio itaonyesha nani alikuwa amejiandaa vizuri zaidi.
Kwa majina nafahamika kama Charles Benjamin Masai, team captain wa KenGold. Maandalizi yako vizuri, tumejiandaa vizuri na mwalimu wametuandaa kushindana kupata pointi 3. Kwa hiyo timu ambayo ina morali na hamu na kucheza na mechi ya kwanza katika ligi ambayo tuko nyumbani. Confidence tunayo sababu mazingira yanaturuhusu, tushayazoea. Kwa wapinzani wajiandae, manake tunawaheshimu kwanza kwa uzoefu wa ligi, uzoefu wa wachezaji. Kwa hiyo walimu wametuweka sawa kichwani. Psychologically tuko vizuri. Idara zote, engo zote tumeelekezwa. Kwa hiyo kesho tutaenda kutafasiri ambayo tumejifunza. Wachezaji walipokea kwa wema, manake timu kubwa na tunaamini kwamba sasa tukicheza na wazoefu na sisi tutapata uzoefu hapo hapo. Kwa hiyo wazoefu watatupa uzoefu wa ligi. Tunaamini tutafanya vizuri. Mashabiki wa KenGold waje kwa wingi, manake timu yao ipo uwanjani, timu walioiamini itapambana na pointi 3 zitabaki. Manake walimu wametuandaa kushindana kwa kupambania pointi 3. Tumeandaliwa kushindana.